Acha kulia.
Mbona alichukua mpaka nguo za Moha?
Wah. Gaudi, acha kulia kwanza. Unajua tusije tukaleta shida ingine tena. Ama ni aje Silva? Sisi tumekuja kwa uzuri hapa tujue inakuwaje. Acha kulia guy. Wala acha kulia.
Acha kulia. Uko na njaa, umekula?
Bado unaweza kula. Gaudi. Wah, inakuwa ni noma zaidi hapa nakwambia. Gaudi pia ako emotional.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV, hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.
Mambo vipi? Welcome to Molika CG Trading. Unajua una pesa na una kazi, unahitaji pesa ya matumizi.
Every member must follow.
Uko na smartphone, unataka ufanye online business.
A legit way to make money off your PC, then this video is for you.
Unajua unaanzia wapi? Acha nikuelekeze. Unaona hapa kando hapa
I will introduce you to a trading platform called CG Trading where we can make lots of money simply following their trading predictions.
unaweza tengeneza pesa kila siku.
Click on the link below to create.
Hii ni online business unaweza fanya, una join through link. Kuna link nimekuwekea kwa comment section, ama for more information unaweza piga kwa namba ya simu iko hapa hivi.
Making your money as soon as possible.
Every member must follow.
Okay, so this trading platform
This trading is
Pesa, pesa, pesa.
is trading prediction.
Jo, bwana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi tumekuja kutembelea manzi anayejulikana kama Gaudi. Kwa wale ambao wamefuatilia historia ya Gaudi na Moha, umepata kujua ya kwamba ni kipi kinachoendelea kutendeka pale. Nimekuja na ndugu yangu anayejulikana kama Johncena Silver. Acha nimpe time aongee pia kidogo ndo tujue inaendaje.
Yo, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Mnajua Johncena Silver na ndio Johncena Silver TV na BrightonTheePL. Tuko mtaa mwingine hapa, sijui kunaitwaje, mimi ni mgeni mgeni huko. Tumekuja kuona dada yetu hapa amekunywa sumu juzi juzi. Tujue kama kunaendaje, kukoje, hatujui. Sasa tuko na yeye tupige story, tujue kunaendaje, na nyinyi najua mnafuatilia sana.
Yo, kwa mara nyingine zaidi kwa wale ambao wanijui mimi najulikana kama BrightonTheePL na yeye ashasema anajulikana kama Johncena Silver TV. Ni aje mwanadada? Uko freshi?
Yeah,
Long time lakini.
yeah. Niko poa.
Umekuwa ukiendelea vipi?
Niko sawa.
Uko sawa? Na uko emotional like tumekukosea jamani, hutaki tuongelesha. Shida ni gani?
Zii, hamna shida. Mi niko poa. Nashukuru and thank you for coming. So, ilibidi nijue mtu mwenye niko naye. Kama sio wewe singejua anything.
Okay.
Yeah.
Saa kuna kitu ambacho kimefanya nikakuja huu mtaa. Sijui Johncena Silver kama umekitambua ni kipi?
Yeah, venye ulinielezea na nimekuwa naona video zake kwa channel yako ya YouTube. Na nimekuwa naonaona nini alikunywa sumu na kuna boyfriend wake ulikuwa umewa sanitize Mohamed Moha.
Alikuwa anajulikana kama Moha.
Yeah. Sasa yeye akajirusha kutoka ghorofa 50 floor.
Naam.
Yeah. Unajua mimi nilishtuka sana na nadhani nilishtuka sana. Kuna jamaa alinitumia video akaniuliza umecheki? Kuna jamaa pesa yako na ni anajua mimi ni pesa yako. Akanitumia ni confirm kama nimeona. Sikuwa nimeona.
Huku umeicheki.
Ndio nilishtuka ile siku nikakupigia simu. Ndio kanielezea penye kumekuwa na unaendelea kufanya hiyo follow up. Ukaniambia lazima tukuje na wewe pamoja tukuje kucheck huyu msichana wetu anaendeleaje na nini amefikia wapi.
Naam. So kuna kitu kingine nilikwambia asubuhi tukija hapa, nilikuwa napitia pale YouTube na mafans wangu ni wengi unajua, wakaniambia kwamba wameona video fulani ambayo huyu mwanadada amefanya, alikuwa amefanya jana.
Yeah.
So ndo imenileta, nataka nijue kama kweli alifanya leo, alifanya jana ama alifanya siku gani. Hebu mwanadada nikuulize, hiyo video ulifanya na anaitwaje? Malkia Faustina.
Yeah.
Ya, ulifanya siku gani?
It was on Friday.
Ulifanya Friday.
Yeah.
Ulitoka lini hospitalini?
Sikukaa sana because ujue place yenye tunakaa tuko na next to hospital kama uliona. Yeah.
Ile siku tulipigia dadako simu anayejulikana kama Faith, eh? Akatuambia kwamba ulikunywa sumu. Ni ukweli ulikunywa sumu ama it was just a cloud?
Sure, nilikunywa but
Ulifanyiwa operation?
no.
Sikufanyiwa.
Hakufanyiwa operation. Unajua pale ambapo nilipigia sister kwa simu aliniambia umefanyiwa operation, haukuwa unaongea na ulikuwa ICU. Johncena, I think ile time nilikumaliza kufanyia ile interview nilikupigia nikakwambia Johncena nisaidie mahali fulani hapa nimelemewa kidogo, manake nimesikia kwamba Gaudi ako hospitalini ako ICU. Na unajua do ya ICU inakuanga very very high.
Yeah, inakuwa juu sana.
I think what happened ndio akasema hivyo, alikuwa na hasira. After all, juu ilibidi nimwambie everything.
All right.
Na aliona kwa YouTube. So aliwatch. So hakuna venye na hiyo ni kama ilimuuma. Unajua mwanaume kutumia mwanaume pesa the longest unapata jamaa anakucheza. So ni kama ni kurisk life.
Unajua hata kama ni kurisk life si jambo la busara zaidi ambalo walifanya, manake alisema uko ICU, unajua kuwa ICU ni kitu kingine noma zaidi. Why do you think alifanya hivyo?
Sure, but hatukuwa tunataka story mob. Hakuwa anataka story mob na hakuwa anataka kusikia story za Moha. Yeah.
So au kwa nini ICU?
Okay, nilienda OC but sikuwa ICU.
So hiyo operation nilikuwa nasema umefanyiwa tuione, nataka kuiona mimi nataka kuiona.
Huyu mwenyewe amesema kwamba hakufanyiwa, ila sister yake hiyo Faith alikuwa anadanganya.
Sikufanyiwa but niko na tattoo.
Oh, sister yako ni juu ya hasira akawa anakudanganya, huyo ndiye amesababisha.
So ukipiga simu mimi sikusikia, yeye ndiye alikuwa anachukua simu that moment. So hata mkiongea naye sikujua lolote.
Okay, unajua nilimwambia nitakuja kutembelea pale hospitalini na akasema ya kwamba nikienda pale hata mimi sitaamini kitu ambacho atanifanyia. Hivyo alikuwa anamaanishaje jamani?
Sure, it was not easy at all. 'Cause yeye alisema unajua alikuwa amekuwekea grudges like ni urume kama sio wewe hiyo ni inge happen.
Hainge happen. John Cena muulize swali, sisi tukifanya loyalty test tunatakanga kusanitize tujue ukweli ama tumekuja kuvunja mandoa?
But for me,
Hebu ongea hilo swali hapo.
Unajua kuna wengine wetu wanasema tunavunja, tunaharibu, lakini sisi tunakuja kujua kuwasaidia mjue ukweli uko wapi. Unaona? Hatuharibu, tunakuja kujenga. Unajua afadhali ujue mapema anakucheat kuliko muendelee endelee tu anakucheat, anakuja na ukimwi kwa nyumba. Unaona inasaidia.
Yeah, sure.
Hebu nikuulize mwanadada, ukiangalia ile couple lot ambayo nilikuwa nimewafanyia pale, makosa yalikuwa yangu ama yalikuwa yako na mpenzi wako?
So makosa iko kwako and for me I can say like ni mimi nilikucall because I'm sure like sikuwa na cheat, si cheat ama sikuwa na nilikaa nilimtout because the moment ilikama alikuwa amebadilisha sim card na huwa sikuwa nachukua simu yake before ujue alikuwa ameweka password yenye nilikuwa najua hata wewe mwenyewe ulijionea.
Okay.
So hapo ndio nilimwambia like mbona kunaenda hivi na hivi.
Enda fungulia mtu gate hapo.
So hapo ndio niliona something is wrong here.
Sema umetumwa na John Cena.
Hakuna venye si like the first time venye tulikuwa hapo, ikabidi ni kucall na hakuwa aware, hata wewe mwenyewe ulijionea. Am I wrong?
Haukuwa wrong, lakini acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali hapa kidogo. Pale ambapo ulisikia Moha amejirusha kutoka gorofani pale, wajua alikuwa mpenzi wako. Hata kama mtu amekukosea jamani, ukisikia amepatwa na msiba, unajua unafaa kuchangamka jamani, sio? Ulifanya jambo lipi?
That moment ilikuwa hard, ilikuwa inaniuma. Unajua hata angefanya anything singeumia. Okay, kitaniuma but singeumia because the moment nisema it's over, it's over na siwezi rudi nyuma because utakuwa umewaste, unakuisha mademu, una hustle kwa Mwarabu, unaosha hamam, then unatumia jamaa unapata analisha mademu wengine. Kama ni wa how can you feel? Hakuna kitu yenye unaweza kuwa sure.
That is so terrible.
Then hata kama ni hivyo, people say a lot, people criticize me like I cause some people wanasema umecause like na mimi nimecause. No, it was not my fault. Okay, watu wachana but they're supposed to move on. Kama hiyo ilikuwa hivyo tushaachana, alikuwa na move on na ni move on. Hakuna issue yenye angetake like
Na kwa maana umesema ya kwamba mi sikuwa nimefanya jambo mbaya kuja kwa sanitize, ni kweli?
eh.
Mbona hukuambia sisako ya kwamba mimi sikuwa na makosa yoyote? Juu sisako vile anaongea sasa hivi ni kama ako na nia mbaya na mimi. Silvas, ulisikia jana nikimpigia simu vile alikuwa anaongea?
Sema kwa na ubaya.
Hebu nieleze sasa kuhusu hilo jambo pia.
Chenye naweza sema Kwake alichukulia because unaona nili poison myself na huyo Moha alijirusha, isn't it? So naona hiyo yote ilikuwa imeko ni wewe umekosa. But hataelewa.
Alright.
I think kama akitoka job kujiongea naye, mwelezea, anaweza understand sahi at least. Nini hasira imeanza kupunguza. You know, even my parents walijua hiyo kitu. Alinicall. Na mimi nilisema.
Ulisema ukweli.
Yeah.
Uliwaambia ulikuwa umekunywa sumu kwa sababu ya Moha.
Walikuwa washajua. Huyu alisema. Sistangu alikuwa ashasema.
Sasa nikuulize, wewe wakati ulikuwa pale Uarabuni, haukuwa na cheat?
Zi, huku unaenda kupata wapi chance ya kucheat? Kama kuna zenye wanafanya kwa Mwarabu, kwa Mwarabu utokangi kwa nyumba. Yeah. Unaenda kupata wapi mzee wa kucheat naye? Ama uende kupata chance utoke ukae naye?
Silver, hebu uliza swali bro.
Unajua nashtuka sana nikiona hizi video jamaa kichwa, yani aliumia kichwa sana.
Bana aliumia vibaya, aliumia vibaya. Gaudi pia yeye nakwambia ana utu jamani. Unajua Gaudi, mimi sipendi kusema jambo ambalo si la kawaida. Unajua like uliona jamaa ameumia. Yaani hata kama mlikuwa mmekosana jamani, wewe mbona ukufika pale hata kama ni kumtembelea umwangalie tu. Kuchukua machungo ya hela shilingi 10 si pesa mingi. Ama kumuona tu mwambie pole, hii kitu ishaisha, like saa hii sikutaki. Unajua kuna ile break up naitanga mature break up, unaona? Lakini si umesema like after sasa hivi mmemalizana, mnajirusha masumu hapa, unaona?
Hapa ndio ulikuwa sisi ndio?
Wewe wacha kulia kwanza kidogo huko. Hiyo ndo alikuwa usiku.
Sasa kwa wenye hawajawatch kwa Brighton.
Alikunywa sumu jana. Sisi sako, unajua hata nilikuwa nimempigia simu alilia. Unaona?
Sasa ako wapi sasa hivi?
Hebu Silver ongea, nasikia vibaya sana.
Na sister yako yuko wapi sasa hizi?
Nasikia vibaya sana.
Cho.
Eh?
Ameenda kazi.
Ameenda kazi. Anajua tumekuja huko, si ajui, si ndio?
Hajui.
Na akikuja utamwambiaje sasa juu?
Ngoja kwanza Silver, unajua jana nilipigia sisaka nikamwambia nataka niongee na Gaudi. Akaniambia kwamba Gaudi ako inakoma na yuko nyumbani. Sasa beshte ya Gaudi, sitaki nimtaje ni nani, ndo amenipa directions. Tumekuja na wewe na gari hivyo hadi tukashuka hapo.
Na tumekuja hata tukapotea potea kidogo.
Tumepotea zaidi lakini ametudirect tukakuja. Gari iko hapo chini tu. Gaudi.
Na sasa huyo mwenye alikufanya interview ulimwambiaje?
About
Kuna huyo mwenye alikufanyia interview jana, ulimwambia ukweli ama ulikuwa unamdanganya?
Alikuuliza story kama hiyo. Oh, nilipitia comment ya yule jamaa aliyeitwa Malkia Faustina. Niliona ya kwamba amesema ya kwamba hizo loyalty test ambazo tunafanya ni vitu scripted. Hebu nataka waambie ile yako ilikuwa scripted ama ilikuwa kitu real?
Hata yenye nimefanya kwa Faustin is really because hakuna
Mimi saulize ya Faustin, mimi nimesema ya kwetu yenye ulifanya na Mohamed, tulikuwa tumescript ama ilikuwa ya ukweli?
You know people will say a lot. Watu watasema mengi. So for you because unajua chenye ukianza kufollow up ya watu utapata umeumia.
Okay.
Mengi yamesemwa. So kila mtu acha tu ajue venye anajua. Yeah.
Lakini kwako sasa ndo nataka uongee mafans pale nje wajue ilikuwa vipi.
It is what it is. Yeah.
Okay, umesikia mwanadada amesema vile amesema. Sasa hapo sijui mtasemaje, yeye mwenyewe ako na jibu lake. Right, Silver unaweza ongea kitu bro?
Unajua sasa sisi tumekuja kujua mafans wajue ukweli kenye kinaendelea.
Yeah.
Unajua wasije wakaona vitu tuna script.
Kama tuna script, unaona?
Yeah.
Eh? Juu yule mwenyewe mwenye ulikuwa umefanya na interview alisema loyalty tests are scripted, it's just a play.
Na hii wewe mwenyewe unajua uliona kenye kilifanyika ni ukweli. I wish ningekuwa hapo. Na sasa sister yako unajua tunaweza taka kumeet sister yako. Atuambie ukweli pia yeye. Na umepona kabisa, umepona.
Siko fit unakula. Na kuna pesa ambazo nilikuwa nimetumia sister yako ile siku ulifanyiwa, ulienda hospitalini, alikupea ama alilenga?
Mbona unataka kulia?
Hakukurudishia pesa?
Hajanirudishia pesa. Alikwambia alirudisha?
Nani alikuwa amekupa? Ni wewe umetuma zako?
Mimi ndo nilituma mwenyewe. Alikwambia ame reverse. Sasa umesikia Silver vile hiyo story inaenda.
Na sasa nikuulize Brighton. Kuna wameongea na Moha huyu.
Huyu hajaipigia Moha simu. Tumejaribu kumpigia haingii. Kwa sasa hivi unajua Moha ako maeneo gani? Moha ni mgonjwa zaidi. Aliumia kichwa na mguu. Aliumia vibaya sana.
Hivi nimeoji, nimeona naangalianga. Naona wengine wakisema.
Lakini kama uko na ubinadamu ndani yako, mbona usije utembelee Mohamed, umwangalie jinsi ambavyo anaendelea?
Unasikianga? In life watu hukaa even 10 years, 20 years, but wanga wanaachana.
Naelewa, lakini kwa sasa unajua jambo ambalo anapitia, tatizo ama shida anayopitia ni ngumu.
So Moha tatizo
Ama ni ya kujitakia sasa unaweza kusema.
ushiko akijitakia una kilio, yeye ndiye alijitakia.
Na kuna uwezekano mrudiane na yeye akipona?
Over my dead body. Still nimemove on.
Hauko ready kabisa. So uko na mtu tayari, ume move on, uko na mtu tayari.
Siko ready. Sina mtu na sihitaji na sitaki.
Na Muhammad yeye anasemaje kuhusu kurudiana na huyo?
Mohamed kwa sasa hana vitu hata za kulalia bro, nakwambia. Gari ilikuja ikabeba kila kitu kutoka ile nyumba. Unajua huyu demu ndo alikuwa anatunza Mohamed, kusema tu ukweli. Hata Mohamed alikubali akasema huyu demu vile alikuwa majuu ndo alikuwa anamtumia pesa kila kitu. Si uko na mashops? Si kuna mabiashara? Mohamed ndo alikuwa ana manage. Lakini sasa tangu hiyo siku vitu zilibadilishwa, Moha alipiwi nyumba, huyu ndo alikuwa anamlipia kila kitu. Unaona? Sasa Moha sasa hivi ako kwa taabu.
Ni noma sana. Unajua hiyo ni stress mpaka unashindwa yani uongee nini, unaona? So mbona ukafanya hivyo? Wewe ndio ulichukua hizi vitu ni zilikuwa zako.
Zilikuwa zangu.
Ukaamua ukachukue.
Sijui venye walichukua.
Hiyo time huyo alikuwa hospitalini.
Nani alichukua hizo vitu? Nani alichukua?
Mfei alikuja na gari pale lori, akapaki pale nje akamaliza.
Sister yake? Nani?
Naomba nipatane na huyo sister yako jamani.
Yeye ndiye alichukua?
Fei. Fei.
Kwanza mi sioni story mob zenye zinaongea. Kwanza Moha mi nili move on. Moha nilimwambia kila mtu afanye business yake. Hakuna venye unaweza fanyia mtu kila kitu as long as anakuja kukutenda. Ujue na mimi ni binadamu inaniuma.
Yeah.
Una hazo alafu unapata unalisha mademu mwingine. After all ushafanya.
Acha kulia,
Na mbona alichukua mpaka nguo za Moha?
Acha kulia, acha kulia. Wah. Gaudi, acha kulia kwanza. Unajua tusije tukaleta shida ingine tena. Ama ni aje Silver? Sisi tumekuja kwa uzuri hapa tujue inakuaje. Acha kulia guy. Wala acha kulia.
Acha kulia. Uko na njaa, umekula?
Bado unaweza kula. Gaudi. Inakuwa ni noma zaidi hapa nakwambia. Gaudi pia ako emotional. Namuuliza sorry kidogo kidogo hivi, machozi ndio ya hapo chini. Sijui itaendelea itakuwaje jamani. Tufanye aje Mr. Silver?
Amekula, muulize kama amekula, bado tununulie.
Umekula? Umekula? Amekula.
Kuna kitu gani unaweza taka ukunywe?
Ama kwa sasa hivi ni kitu gani hauna tukupe? You see, we are the source of all these things. Mostly me, I'm the source of all these things. You know, kama si mimi nilikuwa nimefanya hizo vitu, labda ungekuwa pamoja na Moha, si ndio? Yeah.
Lakini
I need peace of mind. Nataka peace of mind.
Uko fresh.
hutaki?
Nataka peace of mind for now.
Okay. The only thing you need is peace of mind.
Wah.
We, Silver, itabidi tumeachia hii interview hapa sasa hivi. Juu unaona, according to psychology they say ukifanya kitu fulani na ukiona kama hakuna manufaa pale, unafaa kusimamisha ndio usilete shida ingine. Guys, I think hii kitu tutaimalizia sasa. Tutaimalizia hapa manake
Usilie, pole.
sasa unajua kuleta shida ingine, unaona bado yeye hajapona. Sitaki nileta shida ingine, mafans waanze kunilaumu pale, maisha zikuje, sitaki kabisa. Like kama nimekosa pale nje ama kwingine, mafans ni kama nimewakosea jamani, just forgive me, you know, error is human.
Ama namna gani, Johncena?
Ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa maybe wenye wamewatch kwa Johncena Silver, nenda kwa Brighton, cheki cheki huko BrightonTheePL. Na wenye wamewatch kwako?
Uangalie pale kwa Johncena Silver TV, wataona vitu zingine pale kadhalika. Yeah.
Sawa, na subscribe kama wenye wamesubscribe kwangu hawaja subscribe kwako, na wenye wamesubscribe kwako wakuje kwangu wa subscribe.
Mafans wangu, fikeni pale kwa Johncena Silver TV, mpeni support by subscribing, liking and sharing the videos.